Waseme watu patakuwa sifa. Unajua pakiwa sifa manake panatukuka sehemu nyingi, kwa sababu wapo watu wake ambao wanamlilia Mungu usiku na mchana. Wapo wanaomlilia Bwana usiku na mchana, wanafanya eneo la mahali hapa liwe sifa duniani, liwe sifa katika eneo hili la Ileje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa hivi watu tunaogopana.
Amen.
Huwezi kumwambia mtu ukweli. Kumwambia mtu ukweli ana hofu. Hao ndio anaowapenda watu ambao sio waoga. Maanake wakisema kidogo wewe unaogopa, unatetemeka. Hataki watu ambao ni wanyonge, anataka watu walio majasiri, watakaosimama kwamba hili hatuwezi kulifanya hili, hili hatuwezi kulitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la kwanza mitume walikamatwa na wakubwa, wakakalishwa kikao, wakasema kuanzia leo msihubiri tena habari za Yesu. Ungekuwa wewe ungesemaje? Ungesema tutii mamlaka. Haleluya. Kuna mahali pa kutii mamlaka, kuna mahali ambapo sio pa kunani. Kwenye neno la Mungu, kwenye neno la Mungu mtu anakuzuia kwamba kuanzia sasa usihubiri, na wewe unasema ni kweli, tutii mamlaka. Anaua neno. Mwambie kwamba unapozuia unazuia kwa sababu gani? Mimi nahubiri habari za Yesu, nahubiri habari za imani. Unazuia ili weje? Kwani nafikiri hajui? Anajua mambo ya Kaisari wanasema mpe Kaisari, mambo ya Mungu mpe Mungu. Hata nakuzuia kwamba usihubiri, na wewe unasema sawa, sitaki kuhubiri. Ameshaua kazi yako, kazi ya Mungu ameshaiua. Lakini wale wakasema tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Wakaendelea kuhubiri Injili. Haleluya. Haleluya. Wakaendelea kuhubiri Injili. Wengine wanasema ngoja tuwatishe tu hao kidogo. Tunajua viongozi wanasema tuwatishe tu hao.